Ikiwa na wapendwa watazamaji, tumeshamwona hapo Mheshimiwa Rais tayari anajiandaa kuyafungua rasmi majengo haya akiwa ameambatana na ilipata sifa na serikali yetu ya Zanzibar ikaweza kuikubali na kuweza kuingia mkataba kukamilisha ujenzi wa majengo haya. Mpenzi mtazamaji, sekta hii ya afya ndani ya serikali yetu hii ya Mapinduzi ya Zanzibar, leo hii tunajivunia mengi, tunajivunia afya bora, tunajivunia vifaa. Ni mwanamama aliyekuwa tayari.
Ukaenda asubuhi namba dawa fulani shilingi 1000, ukaenda jioni namba shilingi 3000, ukaenda kesho namba 2000. Hakuna msimamo wa bei. Kama duka la wauzaji wawili tofauti, duka moja la wauzaji wawili, basi wote wawili wanatoa bei tofauti, dawa hiyo hiyo moja, tena inauzwa ndani ya duka moja. Yapo hayo na watu wanasema, na mimi nimeona leo niyaseme. Utaratibu si mzuri na kupendeza hata kidogo. Tunahudumia wananchi, tuwape huduma zilizo sawa, zilizo safi na bei zinafahamika. Lakini zipo taarifa nyingine zenye kuthibitishwa kwamba ukinunua dawa nyingi kwa pamoja, halafu ukimwomba muuzaji afanye ufafanuzi wa kila dawa, basi jumla ya dawa hiyo itakuwa mara mbili ya bei kuliko ile ya mwanzo aliyokuuzia jumla.
Mheshimiwa Rais, kwa upande wa jengo la wazazi, kwa niaba ya wizara kuishukuru serikali na wafadhili hao kwa mchango huo ambao unatoa ishara ya jinsi gani inavyojali wananchi wake.